Karibu Tuzo Online.
Ni kama utani, lakini ndicho ambacho kinaendelea na ndio ukweli ambao unapaswa kuufahamu kwa hivi sasa. Msemaji aliyekuwa, tunaweza tukasema hivyo, Ali Shabani Kamwe akiwa ametoa waraka mzito wa kuwaaga wananchi. Unaweza usiamini labda ni waraka wa namna gani, ni kweli anaondoka ndani ya klabu ya Yanga, lakini kwa kile ambacho amekiandika na kubadilisha kwenye ukurasa wake wa Instagram ni wazi kwamba Ali Shabani Kamwe ameachia rasmi ngazi ndani ya klabu ya Yanga kama meneja wa habari na mawasiliano ndani ya klabu hiyo. Ali Kamwe, ni kusomea kile ambacho amekiandika muda mfupi kutoka hivi sasa na akiwa na komenti zaidi ya 5,000 ndani ya dakika 20 tu ambazo zimepita. Ali Shabani Kamwe anasema a good dancer must know when to leave the stage. Mwimbaji mzuri anatakiwa kujua ni wakati gani wa kuondoka jukwani. Maneno ya hekima kutoka kwa kinywa cha Patrick Loch Otieno Lumumba. Na ni hekima hii imenituma mbele yenu wananchi, mashabiki na wanachama wa klabu yetu pendwa, kuwaambia kuwa ni wakati sasa wa kijana wenu kuondoka jukwani. Nimesimama miaka miwili juu ya hili jukwaa, tumeimba, tumecheza, tumefurahi na alhamdulillah tumeshinda pamoja kila pambano lililokuja mbele yetu. Muda wangu umemalizika na asanteni sana. Tutaonana tena wakati mwingine nikiwa na kitu kizuri cha kuwaonesha juu ya jukwaa. Daima mbele, nyuma mwiko. Mwenyekiti wa wasemaji Ali Shabani Kamwe. Kwenye bio yake ambayo alikuwa ameandika kwamba yeye ni meneja wa habari na mawasiliano ndani ya klabu ya Yanga, ameifuta na kuiacha Hold CAF Coaching License na ile title ya meneja wa habari na mawasiliano ndani ya klabu ya Yanga ikiwa imeondoka. Huyu Ali Shabani Kamwe ambaye masaa 4 aliyopita alitoa ratiba ya wananchi kuwapokea ama kuipokea timu yao katika uwanja wa Airport akisema watapiga paredi la usiku wa manane. Muda mchache uliopita ametangaza kuiacha klabu hiyo akisema ni muda wa kuondoka. Baadhi ya watu wamekomenti kwenye hicho ambacho amekiandika Ali Shabani Kamwe akitangaza kuondoka ndani ya klabu ya Yanga. Kila mmoja akiwa na maoni yake. Juma Lokole yeye anasema no, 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 Kamwe acha mzaa wako bwana. Yanga on Fire Group wanasema haiwezi kuwa hivyo Ali Kamwe, no. Sports Extra ala kuongoze katika majukumu yako, na wengine wengi ambao wameendelea kutoa maoni yao. Lakini utakumbuka pia Haji Sunday Manara kifungo chake kimeisha na alisema atakuwepo kwenye jukwaa la wananchi kutambulisha wachezaji na kadhalika. Imekuwaje kwa Ali Shabani Kamwe kuachia ngazi ghafla hivi, huku Haji Manara alisema yupo tayari kufanya kazi na Ali Kamwe kwa mazingira yoyote yale. Ali Kamwe amehudumu ndani ya miaka miwili akiwa amebeba zake makombe, na muda mchache uliopita kabla ya kustaafu pia kujiuzuru pia amebeba kombe la Toyota kule Afrika Kusini, Yanga ikiichagaza mabao 4-0 klabu ya Kaizer Chiefs. Septemba 25, 2022, leo ni Julai 29, Ali Kamwe amejiuzuru. Alitambulishwa Septemba 25 kama sio 27, 2022 na sasa amejiuzuru rasmi ndani ya klabu ya Yanga. Una neno gani? Tuandikie maoni yako hapo chini na uendelee kuwa nasi. Ni wakati sahihi wa Ali Kamwe kujiuzuru kama ambavyo ameamua kufanya ama si sahihi?